Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, akiwemo katibu wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo Angelo Matundo, wamepongeza mkutano mkuu taifa wa chama hicho uliofanyika Januari 18 hadi 19, 2025 kwa kupitisha azimio la kupendekeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 kuwa rais huyo ndiye atakayepeperusha bendera ya kugombea urais kupitia chama hicho. Na hapa wanasema.
Joseph Madundo, katibu wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya Mbinga. Na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ulioketi tarehe 18 na 19 mwezi Januari mwaka huu, ukiwa na lengo la kufanya tathmini ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, ikiwa na lengo la kufanya uchaguzi wa kuziba nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara, lakini pia jambo la dharura lililoleta chereko kubwa kuteua wagombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo Chama cha Mapinduzi kimetupatia nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, pia upande wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, lakini vile vile upande wa bara tumepata mgombea mwenza ambaye ni Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi ambaye sasa anategemea kurisi mikoba ya nafasi ya makamu wa rais. Na sisi kama wanaruvuma, na Dr. Nchimbi ni mwanaruvuma na ni mwanambinga, tumeamua kufanya mkutano mkubwa wa kihistoria wa kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza wake pamoja na Dr. Hussein Mwinyi kwa kupata nafasi adhimu na adimu ya uteuzi huu ambao wajumbe wamelizia kwa azimio moja la kuridhishwa na utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya 2020 2025 ambapo imeleta matokeo chanya, imetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Sasa tunao wagombea wa viwango vikubwa, viwango vya TBS, viwango vya ISO. Kwa hiyo tunaenda kuwauza, tunawapeleka dukani wakiwa wametakata bila kutumika sabuni yoyote ambayo ya kuwanawilisha wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na leo
Uteuzi wa uchaguzi wa mkutano mkuu taifa ambao umefaa kwa ajili ya kumteua Mheshimiwa Rais Samia kuwa mgombea wa 2025 na wa 25 wa urais na kumteua Mheshimiwa Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na Dr. Mwinyi. Mimi nimeupokea vizuri sana kwa sababu nimeona juhudi nyingi ambazo zilikuwa zikifanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake chote alichokuwa ambacho tunacho madarakani. Kwa hiyo maamuzi yaliyopitishwa na ule uteuzi wa mkutano mkuu taifa ni uteuzi mzuri sana. Ninaongea hivi nikimaanisha kwamba shughuli zake zote ambazo alikuwa anazitekeleza katika wilaya na mikoa zinaonekana waziwazi. Kwa hiyo uteuzi ule ni uteuzi mzuri na ni uteuzi wa haki ambao hata mimi kupitia kitengo cha watu wenye ulemavu nimewashawishi watu wenye ulemavu kumpa kura nyingi za ndio ambazo zitapelekea kuleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla.
Kwa upande wake, mjumbe wa halmashauri kuu taifa Mneki Hemedi Chale amesema mkutano mkuu taifa haukufanya bahati mbaya kuwateua viongozi hao kuwa wagombea baada ya kuona utekelezaji wa ilani ya chama hicho umefanyika ipasavyo, huku mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho amesema chama hicho kimefanya marekebisho ya wajumbe watakaopiga kura za maoni, na hapa wanasema.
Wa Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa kama mgombea mwenza haujawa bahati mbaya, na uteuzi wa Dr. Samia kuwa mgombea kwa nafasi ya urais haujawa kwa bahati mbaya. Wengi wetu ni mashuhuda, tulikuwa tunafuatilia mkutano ule, tuliona kwanza tukianza kusoma ilani ya utekelezaji, ilisoma ilani ya utekelezaji. Baada ya hapo, wajumbe wa mkutano mkuu walisisimuka na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa mwaka 2025, na ndio walipofikia kusema kwamba sasa hapa leo hii tutamaliza kila kitu, kwa sababu hakuna muda wa kusubiri tena kwa kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye!
Leo hii viongozi wa mashina wanakuwa ni wajumbe wa mikutano ya uchaguzi katika ngazi za kata, majimbo na wilaya. Leo viongozi wa matawi wanakuwa ni wajumbe kwenye mikutano mikuu ya kura za maoni za kata na wilaya.
Katika mkutano huo wa kuwapongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar pamoja na mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi. Mkutano huo umetumbuizwa na wasanii mbalimbali akiwemo Meja Kunta ambaye aliteka wakazi wa Mbinga. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya CCM wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, ambapo ndipo mkutano huo ulifanyika. Ni mimi Amoni Mtega Online.